Yesu Kristo, tunakuinua tena tunakutukuza wewe uliye juu ya yote. Wewe unatenda mambo yote na wewe unajipa heshima na utukufu na sifa zote zinakurudia mahali uketie, ni kwa sababu ni zako. Tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa shukurani. Asubuhi ya leo ni kwa sababu ni zako, ni kwa sababu wewe nguvu zako zinatisha, tena nguvu zako zinafanya mambo ambapo mwanadamu hawezi weza kuyatenda. Bali maandiko yako inasema kwa wema wako, kwa fadhili zako na kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Bwana Yesu ukainuliwa, Bwana Yesu ukapewa heshima, na Bwana Yesu ukapewa utukufu. Asubuhi ya leo twakuhitaji, asubuhi ya leo kwa neno la siku ya leo, ingia kati utuongoze. Sifa ni zako, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Nataka nikukaribishe kwa neno ambao ya siku ya leo, wewe ambao unayenisikiza, ili tuweze kuisoma na naamini ya kwamba itakuwa ya kukusaidia na kukuinua juu ya maisha yako, juu ya uzao wako, juu ya familia yako na juu ya ukaa kwako, kwa sababu ni neno ambapo ni ya dhamana sana. Kitabu ambacho cha Luka mlango wa 5 mstari wake ni verse namba 12. Narudia tena, kitabu ni cha Luka mlango wa 5 mstari wake ni verse namba 12.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wake wa 5 mstari wake wa 12 nasema, ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka maweza kunitakasa.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kupokea miujiza na kupokea uponyaji. Maandiko inasema kwamba hapa palikuwa na mtu ambapo alikuwa hawezi muda wa miaka mingi, na alikuwa na ugonjwa ambao ni wa ukoma katika hiyo miaka yake yote. Lakini ugonjwa ambao ni wa ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambapo unaweza kutuma kwamba atengwe, sababu ugonjwa ambao ni wa ukoma kati wa zamani ulipokuwa unagonjeka ugonjwa wa ukoma, ilikuwa ni kama wakati huu vile mtu aweza kugonjeka kitu kama corona. Sasa we unatengwa na watu, unatengwa na mama yako, unatengwa na bibi yako, unatengwa na watoto wako, unatengwa na watoto wako, bibi yako, familia yenyu, mama yako. Na ukiona mahali ambapo umefika kutengwa na wazazi, jua kwamba hapo ni mahali ambapo ni mahali pabaya. Maandiko inasema vizuri, huyu mtu ambao alikuwa na ugonjwa wa ukoma akaweza kutekwa na watu na akaweza kukaa maisha yake peke yake, na akawa ana mtu ambao haweza kumsaidia. Maandiko inasema alipokuwa ana mtu ambao angeweza kumsaidia, akakaa miaka yote yeye ameishi peke yake. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu huyu mtu alipata ufahamu ya kujua kuna mahali Yesu ambapo anapitia, ama kuna mahali Yesu ambapo anahubiri, ama kuna mahali Yesu anaenda hekaluni fulani. Maandiko inasema vizuri, yeye akaenda mbele za Yesu, lakini alipofika karibu, yeye akachukua hatua papo ni ya kuenda kwa Mungu. Unajua Kristo wanatakaga pasta achukue hatua yeye aende kwao, basi hao hawawezi chukua hatua ya kwenda ndani ya madhabahu. Huyu mtu lazima alipata ufahamu kwamba nitakapochukua hatua niweze kutoka hiyo upali niko, niende katika ndani ya madhabahu, niende katika mahali mtumishi wa Mungu anapitia, hii mashida inayenisumbua itaweza kuondoka ndani ya maisha yangu. Huyu mtu baada ya kutengwa na watu wao, baada ya kutengwa na watoto, baada ya kutengwa na bibi, baada ya kutengwa na mama, baada ya kutengwa na baba, baada ya kutengwa na sister, baada ya kutengwa na brother, baada ya kutengwa na mtu anaitwa uncle, baada ya kutengwa na auntie, baada ya kutengwa na nyanya, na baada ya kutengwa na babu, maandiko inasema vizuri, akainua imani yake, akajua kuna mmoja ambapo hawezi nitenga, na huyu hawezi nitenga, anaitwa Simba wa Yuda, na huyu hawezi nitenga, anaitwa Jehova Shalom, na huyu hawezi nitenga, anaitwa muweza yote, na huyu hawezi nitenga, ndio mkubwa wa madaktari, huyu hawezi nitenga, ndio mkubwa wa maraisi, huyu hawezi nitenga, ndio mkubwa wa mapasta wote, huyu hawezi nitenga.
Ndio mkubwa wa mabishopu, huyu hawezi nitenga, ndio mkubwa wa maaposto, ndio mkubwa wa manabii. Na kwa sababu yeye amejaa huruma, amejaa upendo, nitaenda kwake. Maandiko inasema vizuri, huyu mtu baada ya kutengwa, naona huyu mtu akijiandaa vizuri katika ndani ya mavazi yake, katika ndani ya mawazo yake, akaweza kujiandaa, akaweza kuandaa mawazo yake, akaweza kuandaa akili zake, akaweza kujiandaa. Alipojiandaa akaenda, akaona hata mahali anaenda hastahili kupiga, hastahili kuombewa akiwa amesimama, akaweza kuanguka chini. Maandiko inasema vizuri, alianguka chini mpaka akaguza ardhi, akaanguka chini mpaka akaguza ardhi, akaguza pumbi ya ardhi. Maandiko inasema vizuri, katika ile kuguza ardhi akaambia Bwana Yesu, ukitaka ninakuomba uweze kunitakasa. Maandiko inasema vizuri, naye Yesu akamwambia sasa takasika na hiyo ugonjwa wa ukoma, sababu unakuwa unaukata vidole, unakata joint mahali kuna joint. Unajua ugonjwa wa ukoma ilikuwa inakata joint to joint, kama ni kidole inakata mahali kuna joint, kama ni mkono inakata mahali kuna joint, kama ni mguu inakata joint. Ugonjwa wa ukoma ilikuwa inakata joint ya mwili, mguu inakata joint to joint. Kama ni mguu imeanzia inakata hapa, kumefika kwa magoti, inamalizia, inakuja inakata hapa, inamalizia, inakuja inakata hapa, na ilikuwa inaanzia hapa inamalizia, yani mahali mwili yako kuna joint ya mifupa ndivyo ilikuwa inakata. Maandiko inasema vizuri, kati aliambiwa sasa takasika, joint zake zikaanza kurudiana. Naona nguvu za Mungu zikiwa ndani ya ule Mungu, zikiwa ndani ya ule mtu alikuwa amekatika vidole, vidole zikamea tena, vidole zikarejeshwa tena, vidole zikarejeshwa tena, nyama yake ikarejeshwa tena, nyama ambapo ilikuwa imedhoofika ikarejeshwa tena. Yeye ni mtu ule mwaka wa 2021 atakaye kubali ya kwamba ile maugonjwa ya ukoma hatavuka nayo mwaka wa 2022 hataenda na magonjwa, iwe ni ya ukoma, iwe ni laana ya uchawi, iwe ni kutokuolewa, iwe ni kutooa, iwe ni kutokupata mtoto, iwe ni kutokupata kazi, iwe ni viti ya utumwa, iwe ni madhabahu ya utumwa. Heri mtu yule atakapochukua hatua akaingia nyumbani mwa Bwana, akaingia nyumbani mwa Bwana, akaingia ndani ya madhabahu. Heri mtu yule atakayerukia mwaka katika madhabahu ya Mungu na kuweza kumwambia ukoma nimeuacha mwaka wa 2021 kurudi nyuma ya maisha yangu, nimewacha ukoma, nimewacha ukoma. Sijui ni ukoma gani ambapo unakusumbua, sijui ni laana gani ambapo imekushikilia, sijui ni madhabahu gani ambapo imekushikilia, ambapo utachukua hatua na kuweza kuambia Bwana, nimechoka na ukoma, lakini kuna kitu moja huyu mtu anayenifurahisha nayo, kwamba alipofika katika nyumba la Mungu ama alipofika katika Bwana Yesu, hakuombewa akiwa amesimama na kiburi. Maandiko inasema alipiga magoti chini, akaguza mpaka ardhi, akaguza ardhi na kichwa chake. Maandiko inasema kwamba aliguza ardhi. Wajua Wakristo wa siku hizi huwa wako na kiburi sana. Huwa hao wanataka waombewe wakiwa wamesimama, ndio wanataka waombewe wakiwa wamekaa chini, ndio wanataka waombewe waendewe kwao. But maandiko inasema huyu mwenye ukoma ni yeye alienda kumtafuta Kristo. Na ni vizuri wewe unaelewa kwamba wewe ndio unahitaji Mungu, Mungu hakuhitaji wewe. Wewe ndio unamhitaji. Utoke ndani ya nyumba uende ndani ya hekalu ukatafuta uso wa Mungu. Kristo hawezi ishi bila wewe, wewe huwezi ishi bila Kristo. Kimalizia nataka kusema wewe unayesikiza mimi kwa hii Injili, nataka nikuachie jambo moja. Kama mimi ningeulizwa, ambia Bwana, Mwaka wa 2021 iwe kwamba ukoma wote unayekusumbua utauacha mwaka wa 2021, usiende nao katika mwaka wa 2022. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako, uibariki wote atakaposikia hiyo neno, mpe ufahamu wa kiungu na umulinde zaidi ya mambo yote, mpe ufahamu wa kuweza kumfungua ndani ya ukoma ule ambao amezunguka miaka mingi, kama vile Kristo Yesu na nguvu zako na mamlaka yako ziliyofungua mtu mwenye ukoma baada ya miaka mingi, baada ya kutengwa na familia na watu wao wote, Kristo ulimuinua. Sifa ni zako kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Jehova Shalom pamoja nanyi na walinde. Thank you, bye.